Serikali ingetafakari upya kodi hii, hasa kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweka bayana kwenye hotuba zake za awali kuwa hapendi kodi za dhuluma. Na kwa maoni yetu sisi ACT Wazalendo, kodi ya majengo ni kielelezo cha kodi ya dhuluma. Kusema kwamba serikali haitaki kodi ya dhuluma na kuzuia tu ukusanyaji wa kodi kwa mtutu wa bunduki na kuzuia ukusanyaji wa vikosi kazi haitoshi. Kuziacha kodi za namna hii ziendelee, maana yake ni kwamba maneno yetu ya kwamba hatutaki kodi ya dhuluma yanabaki kuwa maneno yasiyokuwa na vitendo tosherevu. Kwa hiyo tunasema kodi ya majengo kwa kutumia luku ni wizi wa mchana kweupe wa dola kwa wananchi wake. Sasa baada ya Mamlaka ya Mapato ya Tanzania TRA kutoa taarifa kwa umma juzi tarehe 19 Agosti 21 ya kuanza kwa kodi ya majengo kwa kutumia mfumo wa luku, jana tarehe 20 Agosti 2021 chama chetu kilichukua hatua kwa kumwandikia Kamishna wa Mapato Tanzania kutaka ufafanuzi wa namna TRA itavyohakikisha kuwa wapangaji hawaguswi na kodi hii kwa vile hawamiliki majengo. Na katika barua yetu tuliyoiandika TRA, maswali yetu makubwa mawili tuliotaka majibu kutoka TRA ni kama ifuatavyo. Moja, tulioji ni kwa namna gani TRA imejipanga kuwalinda mamilioni ya wapangaji ambao si wamiliki wa majengo, kwa sababu kodi ya majengo inapaswa kulipwa na wamiliki wa majengo. Kwa namna yoyote ile, ni lazima tuhakikishe tunatengeneza mfumo ambao haumtwishi mzigo mpangaji ambao si wake. Kwa hiyo tuliioji TRA ituambie ni kwa namna gani imejipanga kumlinda mpangaji. Swali letu la pili lilikuwa TRA itakusanyaje kodi ya majengo kwenye nyumba zenye luku zaidi ya moja? Mfumo wetu wa maisha unafahamika. Kwenye majengo mengi tu ambayo yanapangishwa umewekwa utaratibu ambao takriban kila mpangaji anakuwa na luku yake. Sasa kwa utaratibu ambao unaendelea ni kana kwamba kila luku ikichajiwa kutakuwa na kuchaji kodi zaidi ya mara moja, na hii ni kinyume na utaratibu wa ukusanyaji wa kodi. Sasa licha baada ya hapo, wengi tuliona kesho baadaye, jana baadaye, TRA wakaja na ufafanuzi wao wa kujibu sehemu ya maswali ambayo tumeyauliza. Lakini tunasema ufafanuzi wa TRA bado umeacha maswali mengi bila majibu. Mathalan, tujiulize, kwenye nyumba yenye wapangaji watupu wengi, ni nani atabeba mzigo wa kulipa gharama za kodi ya majengo? Ni luku ya nani itakatwa? Ufafanuzi wa TRA bado umetuacha njia panda juu ya hilo. Lakini la pili, na hapa ni lazima tuseme, TRA inafahamu kutokana na mahusiano yalivyo hapa Tanzania baina ya wenye nyumba na wapangaji, kwa maana ya landlord tenancy relationship, inawaweka wenye nyumba katika hali ya umungu mtu. Kusema kwamba wapangaji wakikatwa kodi hii ikiwa haiwahusu waende kwa mwenye nyumba wamwambie awarejeshe sehemu iliyokatwa ni uongo wa mchana kweupe, kwa sababu wapangaji wengi hawatakuwa na ubavu huo, na ukijaribu kufanya hivyo unajiweka katika mazingira magumu, unaweza kukuta mkataba wako unakuwa terminated na kadhalika. Lakini pia TRA inafahamu kwamba moja ya kilema cha serikali ni bureaucracy. Ni nani huyo atayekuwa na muda wa kwenda kuhoji 1000 yake ama kwa mwaka 12,000 yake? TRA inafahamu kwamba Hakuna wenye nyumba wanaoweza kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo serikali inafanya hadaa ya makusudi ili iwaibie Watanzania. Kodi hii, utaratibu huu wa kukata kodi hii, bila shaka ni utaratibu wa dola kufanya unyang'anyi kwa wananchi wake mchana kweupe. Kwa hiyo ACT Wazalendo tunasema utaratibu huu ukizingatia kauli ya mwanzo ya Rais Samia Suluhu Hassan haukubaliki. Ukisema unapinga kodi za dhuluma, huwezi kukubali utaratibu kama huu unaopendekezwa kwenye kodi za majengo. Mapendekezo yetu ni kama ifuatavyo. Mosi, tunapendekeza serikali isitishe mara moja zoezi la ukusanyaji wa kodi ya majengo kwa kutumia mita za luku hadi hapo TRA itakapofanya utambuzi wa mita zinazostahili kukatwa kodi. Sisi kwa maoni yetu tunasema TRA na serikali wamekurupuka. Mwanzo ilibidi wafanye zoezi la utambuzi, wajue kabisa katika kila jengo ni mita gani inayostahili kukatwa, wapate database ya mita ambazo zinastahili kukatwa kwa sababu zinawahusu wenye nyumba. Kuanza kukata kwanza, na wameanza kukata jana, alafu baadaye wakasema wenye nyumba waje waripoti mita hizo. Huo ni wizi wa serikali kwa wananchi wake. Kwa hiyo tunapendekeza zoezi hili kwanza lisimame.